J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukualika kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zilizojiri na ambazo zinataraji kwenda kujiri kwenye kiwanda cha michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Instagram napatikana kama @directortonmark, itakuwa ni vyema zaidi. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa tunapewa nguvu kubwa sana na Jenda Mtita Unisex Salon, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia maeneo ya Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia maeneo ya Kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Turudi sasa kwenye michezo, kitu ambacho kimetrend sana hii leo ni press conference ambayo amefanya afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kuweza kuzungumza maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 30 Machi 2024, mchezo wa kwanza wa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns au Masandawana au Bafana Bafana kutoka nchini ya Afrika Kusini. Alizungumza vitu vingi zaidi, alitoa taarifa ya majeruhi ya wachezaji wa Young Africans ambao Pacome ameweza kuimarika, Khalid Aucho ashakwisha kuanza mazoezi, Kibwana Shomari huko mbioni kuweza kuanza mazoezi, lakini Yao Kouassi ndio 50-50 yeye kuweza kuvana na Mamelodi Sundowns. Yeye bado hajaanza hata mazoezi na aliumia nyama za paja. Mbali na hilo, aliweza kuzungumza kwamba wapinzani wao Mamelodi Sundowns watatua tarehe 28 katika ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Tanzania, tarehe 28 majira saa 1 za usiku. Na sisi JRM TV rafiki namba moja burudani na michezo tutakuwepo kuweza kukuletea matukio hayo mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza katika mchezo. Mbali na hilo, aliweza kutaja kiingilio kwenye eneo la mzunguko ni bure kabisa, hakuna kiasi chochote cha fedha kwenye eneo la mzunguko. Sasa tutazame maoni ya wadau wa soka, wanayapi kuweza kuzungumza baada ya Young Africans kuweza kupata mashabiki na wanachama kuweza kupata hii fursa. Tutazame ukurasa wa mtangazaji kutoka Azam TV GIFT MACHA ana lipi ambalo ameliona kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi baada ya kuona afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kuweza kuweka bayana mambo kadhaa ambayo ameyazungumza. Ameweza kuandika GIFT MACHA kwenye ukurasa wake wa Instagram, Yanga dhidi ya Mamelodi mzunguko ni bure. Ameweza kuandika hivyo na kuweza kucheka. Yanawezekana ndiyo mechi kubwa zaidi ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mechi yenye mvuto zaidi baada ya Yanga kushtua na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka jana. Nafahamu Yanga inawapenda mashabiki wake na inawataka waje kwa wingi kwenye hii mechi ngumu kuongeza hamasa na heshimu sana hilo. Mwaka 2019 wakati Taifa Stars Inaifunga Uganda 3-0 na kufuzu AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 1000 tu. Ilikuwa ni balaa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwaka 2016 baada ya Yanga kufuzu makundi ya kombe la shirikisho, aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kusema mashabiki waingie bure, mageti kadhaa ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliweza kuvunjwa. Mwaka jana kwenye fainali ya kwanza ya shirikisho dhidi ya USM Alger kwa upande wa Young Africans, baada ya kuwa bure, ilikuwa balaa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, watu kuweza kuingia ndani, ilikuwa fujo baab kubwa. Najua Yanga wana nia njema na mpango mwema, wachukua yaliyotokea nyuma kama funzo na kushirikiana vyema na watu wa usalama kuona namna bora ya kudhibiti mashabiki wake kuweza kuingia uwanjani. Ikiwezekana waweke big screen kwenye uwanja wa Uhuru ili mashabiki watakaokosa nafasi kwa Mkapa watazame mechi pamoja hapo kwa mzuka ule ule. Mwisho wa yote ni muhimu matokeo mazuri yapatikane kwa Simba na Yanga kwa heshima ya soka letu Tanzania. Let's go. Ameweza kuandika hivyo GIFT MACHA, mtangazaji wa Azam TV. Wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, umemsikia na kuweza kuona GIFT MACHA kitu gani ambacho ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mchezo huo wa Young Africans akimkaribisha Mamelodi Sundowns, kama ambavyo afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza kwamba mzunguko ni bure kabisa, yaani wewe kiingilio chako ni jezi yako na nauli yako kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kumshuhudia Young Africans akivaana na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Kwako umeipokeaje hii? Je, ushauri ambao ametoa GIFT MACHA kwamba Young Africans waweke big screen katika uwanja wa Uhuru, je, kwako ime kuchukua asilimia ngapi kuweza kumpongeza GIFT MACHA, au una ushauri gani juu ya hili baada ya Young Africans kuweza kusema kwamba kwa Mkapa bure kabisa, wale wanaopenda kukaa mzunguko wasichangie chochote kile? Cha msingi, kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Blue Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi kwenye maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wanaofa babu kubwa kwa saluni za kike. Unaweza kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, lakini pia unaweza kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania, lakini pia unaweza kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Lakini saluni za kiume unaweza kunyoa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa shilingi 2,000 tu, lakini pia unaweza kupaka Magic Wave Black kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Saluni ya kiume kuosha ni bure kabisa. Kwa hiyo popote ulipofika kwenye tawi ambao lipo karibu na wewe ili kuweza kupata huduma bora zaidi. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official_General Mtita _unisex. Itakuwa ni vyema zaidi kuweza kuona namna gani ambavyo unakwenda kuchagua mitindo mbalimbali ya wateja ambao washakwisha kuweza kuhudumiwa hapo J&R Mtita Unisex Saloon, itakuwa ni vyema zaidi. Enjoy, endelea kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi Kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.